Karibu tena katika Live Mixtape ya 69 Media. Ni mimi Director Onesmo, na leo kama kawaida hatuwezi kukuacha hivi hivi. Katika mixtape yetu lazima utapata na mambo ya kiafya zaidi, na kama kawaida tuko na mtaalamu wetu ambaye tutaenda naye leo tena, si mgeni machoni kwako, ni Dr. Ken. Karibu sana.
Asante sana Director Onesmo. Nashukuru sana wakati mwingine tumeweza kufika pia katika studio za 69 Media. Asante sana, nashukuru sana.
Kumekuwa kuna tatizo ambalo watu wengi linawakabili. Nakwambia mtu anakwambia bwana, mimi ninasumbuliwa na asidi kiasi kwamba inamkosesha raha, anakuwa anahisi kama anataka kutapika lakini hawezi, anahisi anataka kucheua lakini hawezi. Sasa nikaona ni kuite ili kulijadili hili swala. Kitaalamu linaitwaje na linasababishwa na nini?
Okay, sawa. Unajua hii changamoto ya asidi kwa sasa imekuwa kubwa sana, na imekuwa kubwa sana kutokana na mifumo ya ulaji. Asilimia kubwa ni mfumo wa ulaji, kwa sababu asidi ina namna mbili. Kuna ile asidi ambayo inatoka nje aidha kwa kupitia vyakula, lakini pia kuna ile asidi ambayo inazalishwa na mwili kwa ajili ya kwenda kuunguza chakula au kwenda kuweka mchakato wa usagaji wa chakula. Lakini asidi hiyo hiyo ikizidi sasa ndio huwa inaleta madhara. Yes.
Kitaalamu linaitwaje hili tatizo?
Kitaalam huwa inaitwa acid reflux. Maanake ni kuzidi kwa asidi na kuifanya asidi ianze kurudi kutoka kwenye mfumo wa usagaji wa chakula, inaanza kama kutaka kutoka nje ya mwili. Ndio wakati mwingine sasa inapotaka kuanza kutoka nje ya mwili ndio huwa inaanza kusababisha vitu vingi. Yaani tuseme ni sawasawa na mtu ambaye umefunga maji yako, yale maji yamejaa ndani, alafu yale maji yanaanza kutafuta njia namna gani yanaweza kutoka. Ndio hii sasa huwa inaitwa acid reflux. Kwa hiyo inaanza kutaka kurudi. Ndio hiyo inaitwa acid reflux.
Naomba nipe sababu zinazosababisha hilo tatizo.
Okay, cha kwanza huwa tunasema ni vyakula. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo huwa vinaongeza asidi nyingi sana kwenye mwili. Kwa mfano kama vinywaji. Vinywaji vingi ambavyo vina gesi vinaweza vikaongeza kiwango cha asidi kwenye mwili. Lakini pia kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza vikaongeza asidi vyenyewe.
Kama vipi?
Kwa mfano kama nyanya. Kwa mfano kuna watu wanakuta akiwa na kwenye chakula chake anaweka nyanya zinakuwa nyingi sana. Zile nyanya ukizila zinatengeneza asidi. Lakini pia kuna baadhi ya matunda yote ambayo yana uchachu, unapoyaingiza kwenye mwili huwa yanaongeza kiwango fulani cha asidi. Lakini pia kuna aina fulani ya vinywaji kama tulivyokwisha kusema, vinywaji vingi ambavyo ukivifungua vinatoa gesi. Vinywaji vingi pia vinaongeza asidi kwenye mwili. Yes. Lakini pia msongo wa mawazo nao wakati mwingine unaweza ukasababisha ongezeko la asidi kwenye mwili. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya au vikasababisha kuongezeka kwa asidi kwenye mwili.
Madhara yapi ambayo mtu anayapata direct?
Okay, kumekuwa kuna madhara mengi ambayo Okay.
Sorry, samahani doctor. Kabla ya madhara, ni dalili zipi ukiziona unajijua wewe una shida hiyo?
Okay, sasa kwenye dalili kumekuwa kuna dalili nyingi sana ambazo zimekuwa zinaweza zikakuonesha kuwa una changamoto ya acid reflux. Na katika hizi dalili watu wengi sana imefika mahali wamekuwa wanaenda makanisani kutaka kupata suluhisho, wamekuwa wanaenda misikitini kupata suluhisho. Wengi wao wamekuwa pia wanaenda sehemu mbalimbali, wengine wamefika mahali wameenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ni dalili ambazo unaweza ukamuelezea mtu asikuelewe. Unaweza ukamuelezea ndugu yako, ukamuelezea kaka na asiweze kukuelewa kabisa kama ni changamoto ya acid reflux. Na dalili mojawapo ambazo zimekuwa zinawachanganya watu, huwa inapelekea mtu unakuta anapata hofu. Unakuta mtu anapata hofu bila sababu yoyote. Yaani anakuwa anajisikia kama kuna kosa amemfanyia mtu, kama kuna jambo amefanya, anakuwa anajisikia mtu ambaye ana hofu. Na mara nyingi watu wengi huwa wanashangaa kwa nini hofu hii huwa inatokea nyakati za jioni tu. Yaani unakuta mtu giza linapoanza kuingia, anapoenda kulala ndio anaanza kupata hiyo hofu. Na akishaingia ndani, wakati mwingine akishaingia ndani hali huwa inazidi zaidi. Yaani hata akiona kamdudu kadogo anakaogopa. Yaani anaingia na shida ile tunasema anapata hofu kubwa. Ambayo hiyo sasa na yenyewe ni dalili ya acid reflux. Lakini dalili nyingine huwa tunasema ni kuhisi kuna kitu kiko kwenye koo.
Wakati mwingine mtu anaweza akawa anakula chakula, lakini anapokula chakula anahisi kama chakula hakipiti. Hiyo ni dalili mojawapo pia ya acid reflux. Lakini pia kuna mwingine akimeza mate anaona kama kuna kitu kiko kwenye koo. Lakini pia kuna mwingine hata akiwa anatembea tu ana feel kama kuna kitu kiko kwenye koo hakitaki kutoka. Huwa inapelekea wengine sasa huwa wanaenda kwa specialist wa kinywa, wanazunguka sehemu mbalimbali, lakini imefika mahali wengi wao hata akifanyiwa kipimo cha aina gani huwa anaambiwa kila kitu kiko sawa. Lakini hii inakuwaga ni dalili mojawapo ya acid reflux. Lakini dalili nyingine huwa tunasema ni hali ya kukosa usingizi. Yaani inaweza ikatokea tu ukalala, inaweza ikatokea ikifika mida fulani kuanzia saa 1 jioni au ukishaingia kitandani ni unaweza ukajikuta umetoboa mpaka asubuhi. Hali ya kukosa usingizi ambayo kitaalamu huwa inaitwa insomnia. Kwa hiyo unaweza mwingine ikifika mida fulani yani hawezi kupata kabisa usingizi. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya acid reflux. Lakini pia utajuaje kama una dalili nyingine ya acid? Huwa tunasema ni kupata heartburn. Unakuwa unapata kama kiungulia. Unakuwa unahisi kitu kama kinakuja katikati ya kifua. Unapata maumivu. Sawa? Lakini pia kuna dalili nyingine ni kupata maumivu ya kichwa. Wengine wanapata maumivu ya kichwa kawaida, lakini pia kuna wengine huwa wanahisi kichwani kama kitu kinatembea. Kuna kwenye mishipa ya fahamu ya kichwani, wengine huwa wanahisi kitu kama kinatembea kichwani. Lakini kuna wengine huwa pia huwa tunasema huwa wanapata maumivu ya kichwa makali sana. Ni maumivu ambayo hayasikii dawa. Dalili nyingine ambayo itakuonyesha una changamoto ya acid reflux ni kuwa na maumivu ya mwili. Yaani unajikuta tu viungo vyako vinauma muda wote.
wote.
Yaani joint, wengine wanafika mahali wanaenda kufanya vipimo, kwa nikafanya full body picture, nikacheki malaria, nikacheki na UTI na vitu vingine vingi. Lakini nayo inakuwa ni dalili ya acid reflux. Lakini kubwa zaidi tunasema ni ile hali ya mfumo wa usagaji wa chakula kuwa vibaya. Kuwa unapata miungurumo, kuto kupata choo, maumivu ya tumbo, hali ya kuchoka, hizo zote zinakuwa ni dalili za acid reflux, ambapo huwa tunasema acid ikiingia kwenye mwili huwa inaenda kuleta shida mpaka kwenye mishipa ya fahamu. Ikileta shida kwenye mishipa ya fahamu ndio ile hali unakuta sasa mtu unaanza kusikia ganzi pia. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya dalili za awali au ni dalili ambazo zitamuonesha huyu mtu ana changamoto ya acid reflux.
Je, chipsi mayai zina madhara?
Yes, chipsi mara nyingi zimekuwa zinaleta shida kwa sababu yale mafuta yanapoungua. Kwanza chips zinaleta shida kwa namna mbili. Kuna mwingine akila chipsi inamletea kiungulia. Sasa kinachomletea kiungulia pale ni yale mafuta. Yale mafuta, unajua mafuta mengi ya chipsi huwa yanaungua. Yakiungua kwa muda mrefu, au unakuta mafuta mtu anayeuza chipsi anaweza akayatumia zaidi ya mara tatu mara nne kwa ajili ya kuivishia zile chipsi. Sasa unakuta yale mafuta yakiiva kwa muda mrefu huwa yanaungua, yakiungua yanakuwa yana kama moshi, ambapo mtu anapokula ule moshi unamtengenezea mtu kama kiungulia. Anakuwa anasikia kitu kama heartburn, kitu kama kinapanda, kitu kama kinaunguza kwenye kifua. Ndio hii sasa inaweza ikasababishwa na chips. Lakini pia kuna wengine wakila chips huwa wanazalisha gesi. Kwa hiyo chips nayo mtu ambaye ana shida ya vidonda vya tumbo au chips mtu ambaye ana changamoto za tunasema za ongezeko la asidi, huwa tunamshauri mtu huyo asitumie chips. Yes.
Sasa kuna ishu moja kwamba mtu anakwambia bwana, mimi situmii tomato sauce kwenye chips, kwa hiyo nikila hazitaleta madhara. Lakini kumekuwa kuna ile hali mtu anataka achanganywe ukwaju, sijui ndimu, kabeji na vitu kibao sana kwenye chips.
Okay. Kwanza mara nyingi ndio maana tunasema mtu ambaye ana changamoto ya acid reflux inatakiwa awe selective sana. Yaani awe mtu wa kuchagua sana vyakula. Kwa sababu vyakula vingi ambavyo tunavila sasa ndio vyakula ambavyo vinatuongezea kiwango cha asidi kwenye mwili. Sasa asidi inapozidi kuwa nyingi kwenye mwili, madhara yake ambayo tunakuja kuyapata ni hayo madhara kwamba wewe una kiwango kingi cha asidi au mwili wako unazalisha asidi nyingi kwa ajili ya kwenda kuunguza chakula kwenye tumbo. Sasa unapokuja kuongeza asidi ambayo inatoka nje kutoka kwenye baadhi ya vyakula, ndio inakuja kukuletea shida. Kwa mfano, kuna baadhi ya vyakula ambavyo mtu mwenye asidi hutakiwi kula. Ndio maana tumesema chips, mtu kama una changamoto ya asidi, especially zile chips ambazo ni za baridi, ukizitumia zile, wengi wao huwa wanapata changamoto ya kiungulia au changamoto ya maumivu ya Tumbo. Sasa unapokuja kuongeza na ukwaju, ukwaju una asidi. Na wakati mwingine unaweza kukuta unatumia na pilipili. Sasa ukichanganya ukwaju, ukachanganya pilipili, ukaja kuchanganya na chipsi, manake unaenda kuleta mvurugiko mkubwa sana kwenye tumbo. Na wakati mwingine unaweza usione matokeo ya moja kwa moja kuwa una dalili ya asidi, ila ukila baadhi ya vyakula fulani ndio unaanza kupata hiyo shida ya acid reflux.
Dokta, kumekuwa kuna ishu mtu anakuambia nimevimbiwa. Wakati mwingine mtu anachukua hatua hadi ya wanakwambia nimebidi nijifagie. Kuna tiba nyingi, mwingine sijui aruke alale mlangoni watu wamruke, sijui vitu gani. Kuvimbiwa kitaalamu hili tatizo linaitwaje na linatokana na nini?
Okay, kwanza ukisema kuvimbiwa manake ni aidha ni kula kupita kiasi. Lakini pia kuna mwingine anaweza akawa hajala lakini anasikia hali ya kuvimbiwa. Sasa ukila chakula kingi ikatokea umevimbiwa, manake hiyo tunajua kabisa huyu mtu alikula chakula kingi ikampelekea akavimbiwa. Lakini pia kuna mwingine tumbo lake linajaa lakini hajala, ambao sasa hii inaweza ikawa ni undigested, yani vyakula vyake kuto kusagika vizuri na kurundikana kwenye tumbo. Lakini pia kuna mwingine akawa na shida ya kitu kinaitwa colic. Colic tunasema ni gesi kuwa nyingi na kusababisha chakula kuto kusagika vizuri na kufanya chakula kirundikane na kutengeneza gesi nyingi zaidi tumboni na mabakibaki mengi ya chakula ambayo huwa yanapelekea tumbo kuwa kubwa. Sasa mtu wa hivyo mara nyingi anaweza kawa hajisikii kula na anahisi tumbo lake limejaa, lakini hajala kitu chochote ila tumbo limejaa na hajisikii kula. Sasa huyo yawezekana ni mfumo wake wa usagaji wa chakula hauko sawa. Vitu gani vinaweza vikasababisha mfumo wa usagaji wa chakula kutokuwa sawa? Ni sasa inawezekana ikawa ni maambukizi ya bakteria, kuna protozoa, changamoto ya minyoo kama hivyo, sawa. Lakini pia wakati mwingine inawezekana ikawa ni ongezeko la asidi kuwa nyingi kwenye mwili. Lakini kwa leo hii watu wengi sana wamekuwa wanasumbuliwa na shida ya asidi. Na hiyo shida ya asidi ndio imekuwa inawasababishia changamoto ya vidonda vya tumbo.
Hapo hapo vidonda vya tumbo ni nini?
Okay, ukisema vidonda vya tumbo ni vidonda. Ni vidonda ambavyo viko kwenye eneo la tumbo. Vidonda hizo viko kwenye kuta za tumbo au viko kwenye tunasema kwenye eneo la utumbo. Yaani kuna vidonda vya tumbo na kuna vidonda kwenye utumbo. Sasa watu wengi ukimzungumzia vidonda, wengi nadhani sijui huwa wanachukua tafsiri gani, lakini ni vidonda kama vilivyo vidonda vya nje. Ndio hiyo huwa inaitwa vidonda vya tumbo. Sasa vinasababishwa na nini? Ndio hapa hapo sasa huwa tunakuja aidha ni bakteria ambao wale bakteria wanaitwa H. pylori, ambao wale H. pylori huwa wanaenda kutoboa kwenye kuta za tumbo mle. Wakitoboa wale bakteria ndio wanaweza wakasababisha vitundutundu vidogo ambavyo wakati mwingine vinaweza vikawa vinafanya kuchuruzika kwa damu. Ambapo ile damu ikichuruzika, mwingine anaweza kaja kuiona aidha akawa anatapika damu. Mwingine anaweza kaja kuiona wakati wa kujisaidia. Sawa, ndio hiyo huwa tunasema vidonda vya tumbo. Lakini kuna vidonda vya tumbo sasa ambavyo vinasababishwa na kuongezeka kwa asidi. Na hivi vidonda ambavyo vinasababishwa na kuongezeka kwa asidi ni asidi isipokuta chakula inaenda kuunguza nini? Zile kuta za vidonda vya tumbo na kusababisha, inaenda kuunguza kuta na kusababisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kuna vidonda vya tumbo vya aina mbili. Kuna vidonda vya tumbo vinavyosababishwa na ongezeko la asidi. Na kuna vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na bakteria ambao wanaitwa H. pylori.
Mtu akijihisi vipi ndio ana vidonda vya tumbo?
Okay, sasa unajua kuna vitu ambavyo tumekuwa tunavichanganya kidogo. Kuna dalili za vidonda vya tumbo ambazo zinaingiliana na dalili za acid reflux. Sasa ili ujue kama una changamoto ya vidonda vya tumbo ni kupata maumivu makali, ni kupata okay.
Endelea.
Okay, ili ujue kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, wakati mwingine ni ukila baadhi ya aina fulani ya vyakula unakuwa unapata tunasema maumivu ya tumbo. Lakini pia wakati mwingine ni kupata maumivu ambayo hayana sababu. Wakati mwingine kuhisi kama tumbo linavuta. Wengine huwa inapelekea kukosa choo. Wengine kupata haja kubwa ambayo inakuwa ngumu zaidi.
Wengine kupata maumivu makali ya tumbo ambayo yanakuwa ni mfululizo, wengine kupata maumivu ambayo yanakuwa yana vipindi vipindi. Kwa hiyo hizo ni dalili za vidonda vya tumbo ambavyo vinatokana na vidonda vyenyewe kuwepo ndani. Lakini kuna dalili zingine za vidonda vya tumbo ambazo mtu unaweza kuzipata. Sasa hizi mara nyingi tumekuwa tunazitofautisha kidogo na vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na asidi. Vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na bakteria huwa unapata dalili zile zile za vidonda, lakini zinaongezeka dalili zingine kutokana na wale bakteria, aidha ni kuzalisha sumu, ambapo sasa utaanza kuwa na dalili za kuchoka mwili, wakati mwingine maumivu ya kichwa, kutapika, sawa, kujihisi uchovu, dalili za homa kabisa. Maanake wale bakteria ambao wanafahamika kama H. pylori huwa wanazalisha sumu, ambayo hiyo sumu sasa ikiingia kwenye mwili na kuletea hizo changamoto zingine.
Kuna mtu anakuambia, dokta, mimi najisaidia kinyesi kama cha mbuzi.
Okay. Yes, kujisaidia kinyesi kama cha mbuzi sasa yawezekana ni usagaji mbovu wa chakula ambao unazalishwa na asidi kuwa nyingi. Lakini pia mwingine unakuta mfumo wake wa usagaji wa chakula haufyonzi chakula vile inavyotakiwa. Lakini pia mwingine unakuta ana changamoto ya maambukizi ya bakteria kama amiba. Sasa mtu mara nyingi amiba wamekuwa wanashambulia na wamekuwa wanaharibu mfumo wa usagaji wa chakula. Lakini dalili mojawapo ambayo itakuonesha choo chako kimeshambuliwa na amiba ni kupata choo ambacho kinatoa harufu kali sana. Lakini pia kinaambatana na kamasi kamasi na kinakuwa kimefungana fungana. Hiyo sasa ni dalili ya unapata choo, wengine wanasemaga choo cha mbuzi kinakuwa na kama kamasi. Ukipata hiyo manake yawezekana ikawa ni changamoto ya bakteria, sawa, ambao tunasema ni jamii ya amiba, sawa, ambayo wengine huwa wanasema amoeba, sawa. Kwa hiyo ukiwa na amoeba mara nyingi watakusababishia hizo dalili. Lakini pia asidi kama tulivyokwisha kusema, kama itakusababishia tunasema usagaji wa chakula ambao sio sahihi, nayo itakuletea hizo shida za kupata choo cha aina hicho.
Mfuatiliaji wa 69 Media, leo nadhani wale watu wanaobugia bugia chips, niwekee kila kitu, wamepata somo kwamba ulaji wa chipsi ambazo mara kwa mara tuseme una madhara. Aha, sasa nini mtu afanye ili aepukane na tatizo hilo, alafu na tiba yake hasa ni nini?
Okay, kama tulivyokwisha kusema kuwa mara nyingi watu wengi wajifunze kutofautisha shida ya acid reflux, vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na asidi na vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na bakteria wanaoitwa H. pylori. Ukijua namna gani ya kutofautisha ni rahisi sana kuweza kupata tiba. Kama unasumbuliwa na asidi, vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na asidi, cha kwanza lazima ujaribu kuepuka kutumia vyakula ambavyo vina asidi nyingi. Lakini pia kitu cha pili ni kujaribu kuepukana mazingira ambayo unaweza ukapata changamoto ya maambukizi ya bakteria, ambao bakteria hao tunaweza tukasema wanafahamika kama H. pylori. Lakini kitu kingine cha tatu zaidi, kama una changamoto ya acid reflux, unaweza ukapata tiba ya kuondoa changamoto ya asidi kwa namna nyingi. Of course dawa za asidi zimekuwa changamoto kidogo. Ila sisi kama Vyakula na Tiba au mimi kama Dr. Ken nilifanya research, nikafanya tafiti ya namna gani ambavyo tunaweza tukaondoa changamoto ya acid reflux. Kwa hiyo tuliamua kuandaa virutubisho ambavyo vitasaidia mfumo wa usagaji wa chakula, hivyo hivyo vitatibia changamoto ya asidi, hivyo hivyo vitatibia changamoto ya vidonda vya tumbo, lakini pia vitakuondolea changamoto ya kuhisi vitu kwenye koo, sijui kutokulala, kuwa na wasiwasi na vitu vingine vingi ambavyo vinahusisha mfumo wa usagaji wa chakula.
Kwa hiyo kumbe vidonda vya tumbo vina tiba yake kabisa, mtu anatumia anapona, kwa sababu huku mtaani tumekutana na vitu vingi sana. Kuna wakati unakutana na mtu anakuambia saga sijui kinyesi cha nini, mwingine anakuambia sijui meza majivu, mwingine sijui saga unga wa kifuu. Kila mtu anakuwa anatoa yani tiba yake anayojua. Sasa kumbe huwa vinatibika kabisa.
Okay, vidonda vya tumbo vina tiba, ndio maana tukasema vidonda vya tumbo ni vidonda kama vilivyo vidonda vingine. Vidonda vya tumbo vinakosa tiba kwa sababu vile ni vidonda ambavyo viko ndani. Sasa utajuaje chakula hiki kina asidi, chakula hiki hakina asidi? Kwa hiyo kile kidonda hakitaweza kupona ndani endapo kama asidi ile itaendelea kuzalishwa kwa wingi, utaendelea kula vyakula ambavyo vitaendelea kukifanya kile kidonda kisipone, yani utaendelea kula chakula ambavyo bado vitaendelea kukitonesha kile kidonda. Kwa hiyo sisi cha kwanza tunachofanya, tunapunguza kile kiwango cha asidi ambacho kinashuka kwenye tumbo, ili uwe na uwezo, maanake mwili wako uwe na kiwango kizuri cha pH ambacho kinatakiwa na kusafanya zile kuta zako ziweze kutengeneza ule ute ambao huwa tunaita ni mucilage ambayo inasaidia sasa Kuziba kile kidonda ili kiweze kupona vizuri. Changamoto, watu wengi wanashindwa kutibia vidonda vya tumbo kwa sababu kuta zao tayari zinakuwa zimeondoa ile mucilage, ule ute ambao ule ute ndio una protect ile acid isiende kuunguza moja kwa moja kuta. Sasa unafanyaje? Ili uweze kutibu, cha kwanza lazima utengeneze ule ute, ukazibe kile kidonda ili acid ikija pale isikiunguze tena kile kidonda. Lakini inatakiwa uepuke vya kuendelea kula vyakula ambavyo vina asidi kwa kipindi ambacho iza utakuwa unatumia tiba mpaka kile kidonda chako kipone. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuondoa visababishi ili tukiruhusu kile kidonda kiweze kupona ambacho kiko kwenye tumbo.
Kwa kumalizia, wanasema huku mtaani kwamba mwanaume au gesi inapozidi tumboni inaathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume, ina maana uume wa mwanaume kusimama imara na kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa. Tatizo la asidi linaweza likaleta athari kwenye mfumo wa uzazi wa mwanaume au mwanamke.
Okay, kwanza hiyo ni topic ndefu sana. Ni topic ndefu sana.
Tuitafutie siku yake.
Ni topic ndefu, yani hiyo tukizungumzia ina visababishi vikubwa sana. Mfumo wa usagaji wa chakula una muunganiko mkubwa sana na kwenye changamoto za kuperform tendo la ndoa. Ndio maana wakati mwingine kuna watu wanahangaika sana kutibia changamoto za nguvu za kiume sana. Lakini kama una changamoto ya mfumo wa usagaji wa chakula kuwa mbaya, maana yake utakosa virutubisho. Kila chakula unachokula kitakuwa kinapitiliza hivyo hivyo kwa sababu ya mfumo wako wa usagaji kuwa mbaya. Lakini pia kuna mishipa ambayo ina muunganiko mzuri sana kati ya maumbile ya mwanaume na mishipa sehemu ya haja kubwa. Ile mishipa yote imekuwa connected eneo moja. Nadhani kuna vitu ambavyo wanaume nikiongea wanaweza wakanielewa. Ndio maana ukienda haja kubwa mwanaume unajikuta kabisa I mean ukienda haja kubwa unajikuta unapofanya ile shughuli ya haja kubwa unajikuta kuna sehemu maumbile huwa yanacheza kidogo.
Yanacheza, yeah.
Maanake pale kuna muunganiko sasa kati ya maumbile na sehemu ya haja kubwa na mfumo wa usagaji wa chakula. Ile mishipa inashirikiana. Ndio maana wakati mwingine huwa tunasema mwanaume kama unapata choo kigumu, jiandae kwanza kupata bawasiri, lakini pia jiandae kuwa na changamoto ya performance ya tendo la ndoa kuwa chini sana, au unaweza usiperform, au unaweza ukawa una perform kwa kukatakata, kwa mikasi mikasi tunasema. Yani ukiweka tu unakata, ukiweka tu unakata. Kwa hiyo mfumo wa usagaji wa chakula na performance ya tendo la ndoa ni vitu muhimu sana kwa sababu ya connection. Sometimes unaweza ukawa unakosa madini ya zinki ambayo yanakusaidia. Sometimes unaweza ukawa unakosa nitric oxide ambayo inakusaidia kuextend ile misuli ili kuruhusu damu iflow vizuri, kwa sababu vyakula vyote ambavyo unakula ili vikakusaidie vyote vinapitiliza hivyo hivyo. Kwa hiyo unajikuta unakula chakula kinaingia kinatoka hivyo hivyo. Maanake hakikusaidii kwenda kuboresha mfumo wa usagaji wa chakula. Kwa hiyo kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya changamoto za tumbo na nguvu za kiume.
Sasa hayo mimi natamani tuyazungumze zaidi muda ambao tutakuwa tuna hiyo topic tu peke yake, lakini leo hii mfuatiliaji wa Life Mixtape ya 69 Media uondoke nayo kwamba tayari wakati unaweza ukawa unajiona una mapepo, kumbe ni asidi zimeongezeka mwilini, sasa unatakiwa uzitoe. Na sasa mtu akihitaji msaada wako.
Okay, labda tuambie watu tu kuwa wasifikirie vitu ambavyo ni negative, especially kwenda kwa waganga wa kienyeji, kuhangaika huku na huko, kujaribu kutafuta tiba ya kutokulala usiku, tiba ya hofu, mapigo ya moyo kwenda mbio, kujisikia kuchoka, kutokupata choo, maumivu ya heartburn, kile kiungulia. Hizo zote ni dalili zote zinaweza zikawa ni dalili za acid reflux. Kwa hiyo ili uweze kupata msaada wa changamoto ambazo uko nazo, mimi nadhani naomba uniruhusu niweze kutoa namba.
Haya.
Okay, unaweza ukanipigia kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0758 0748 25. Ambapo ukinipigia kama nilivyokwisha kusema hapo awali, tutakupa virutubisho ambavyo tumeshaviandaa special kwa ajili ya ku balance kiwango cha asidi kwenye mfumo wako wa usagaji wa chakula.
Kuna kitu cha muhimu hapa. Watu wengi sana wanakesha na simu. Unaweza ukaniambia madhara yapi mtu anaweza akayapata kwa kukesha usiku bila kulala?
Okay, hiyo tuzungumzie nje ya mfumo wa usagaji wa chakula.
Yani nimeichagua tu yani kwamba madhara gani mtu anapata.
Madhara ya kwanza, cha kwanza tunasema unajua automatically ukifika usiku mtu unahitaji kupumzika. Na ili uweze kupumzika maana yake unauruhusu mwili uendelee kuhuisha seli upya. Yaani mwili tunasema unajitengeneza upya. Ndio maana ya Watu kulala au watu kupumzika nyakati za usiku. Automatically mwili wenyewe huwa unafanya hiyo huwa tunasema ni kama recycling. Sawa. Sasa kama mtu ulali usiku, manake cha kwanza unachosha mishipa ya fahamu, lakini cha pili unaharibu mifumo mingi sana ya mwili, kwa sababu mwili inahitaji kujitengeneza upya. Lakini pia wakati mwingine kuto kulala, tunasema kwa aidha kwa wanawake au kwa wanaume, unaharibu mpangilio wa homoni zako. Lakini pia kitu kingine, changamoto ya kuto kulala usiku inaweza ikakupelekea changamoto ya maumivu ya viungo, kuamka umechoka na kupunguza ufanisi wa kazi. Yes.
Basi mimi hadi wakati mwingine tena sina la ziada. Endelea kufuatilia 69 Media kwa ajili ya kupata vitu kama hivi, na wanaume mkae tayari, tutakuwa naye tena kwa ajili ya kuzungumzia tatizo zima la changamoto ya nguvu za kiume, sivyo?
Yes.
Basi endelea kufuatilia YouTube yetu ya 69 Media TZ, lakini pia 69 Media Sports.